Kitaifa zinaonyesha kuwa kulikuwa na vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi kwa mwaka 2022 vilikuwa 1,640 na mwaka 2021 vilikuwa 1,588. Aidha, takwimu za watoto waliozaliwa wafu ilikuwa 17,339 kwa mwaka 2019. Idadi ya vifo hivi katika kanda ya kaskazini ilikuwa 150 kwa mwaka 2020, vifo 175 kwa mwaka 2019 na vifo 135 kwa mwaka 2022.
Jina langu naitwa Fatina Rashidi, ni mratibu wa afya uzazi na mtoto wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tutakaa pamoja na kuhakikisha kwamba tunabaini vile vifo ambavyo vinazuilika visiweze kutokea.
Kwa majina naitwa Belinda Mumbuli, ni mratibu wa afya ya uzazi na mtoto kutoka mkoa wa Arusha. Na sisi katika yale yote yaliyotuasa katika hotuba yake, tunaahidi kwamba tutaenda kuyafanyia kazi ili basi pale ambapo tunaweza kuzuia kifo kisitokee, basi tuweze kukizuia kitokee kile ambacho basi imeshindikana.
Jina naitwa Peter Martin Chambo na mwakilisha mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunatarajia kwamba zile idadi tulizokuwa nazo za kipindi hiki cha mwaka 2022 kwa mwaka 2023 zisijirudie, ziwe chache au viishe kabisa, kwa sababu sisi tunatamani pia kusitokee kifo cha mama mjamzito wala mtoto mchanga. Hiyo ndio matamanio yetu.